Lakini tukija kwenye swali la kwako wewe, maswali yanakuwa mengi mpaka mtu una nani. Lakini niende kwanza niruke kwa swali la huyu mheshimiwa. Anasema uvumilivu gani tunaozungumzia wakati Dube anavumiliwa? Inawezekana Dube ana bahati tu kwa kuwa labda ligi ya Tanzania ameifahamu au kuna watu wengi tunamjua ubora wake labda, lakini kuna wachezaji wengi ambao mimi naamini walikuwa wazuri wangepewa nafasi. Mfano Mohamed Doumbia, yani leo nitalia leo mpaka kesho. Mohamed Doumbia ni bonge la midfielder. Basi tu inawezekana Yanga Afrika wachezaji walikuwa hawamjui ni Mohamed Doumbia ni mchezaji wa aina gani, au benchi letu la ufundi bado lilikuwa halijamtambua Mohamed Doumbia ni mchezaji wa aina gani. Na inawezekana pia kwa kuwa tu alikaa muda mrefu kidogo bila kucheza mpira, inawezekana nao lile lilichangia. Lakini Mohamed Doumbia ni bonge la mchezaji ndugu yangu. Wewe angalia kwa mechi chache tu alizokuwa akicheza, Namna ya pasi zake. Kwanza si mtu wa kukaa na mpira kwa muda mrefu. Ni mtu ambaye anaskani kwa sekunde chache tu na anaweza kuulilizi mpira na sehemu maalum anakupeleka. Angalia, anaweza akakupa mpira hata huko katikati na watu sita, atakupa mpira hapa hapa na utakufikia hapa hapa kwenye mguu wako. Kama kupoteza upoteze wewe. Sasa ni wachezaji wale ambao walitakiwa wapewe tu nafasi, yaani kupewa tu muda na nafasi, maanake wale wangetufanyia kitu kizuri tu baadaye. Ndio maana nikasema uvumilivu huu ndio unachangia tuonekane sasa Yanga kama vile tunapoteza ubora kwa kipindi hiki cha karibuni. Lakini swali lako wewe naona nimelisahau, hebu kama unaweza kulikumbusha haraka haraka unikumbushe, maana mimi
Kabla msimu kuanza, kiongozi alitoka akasema target ya Yanga msimu ilikuwa ni group stage. Na kweli Young Africans sivyo bahati, group stage watu wamegonga ukuta. Sasa kiongozi alikuwa mbele ya muda kuja kujiwekea ngao kwamba baadaye tusije kumshambulia kwa wale ambao tunaona hayapaswi kumshambulia kwa kuishia makundi, kwa kusema kwamba bwana target yetu makundi, na kweli timu kwa bahati sivyo bahati wameishia hapa. Au pia kuna haja ya kuruka hiyo boda kwenda kumface kwanza, kupaza sauti kwamba Engineer Hersi kuna moja mbili tatu, sisi hatuelewi kiongozi pamoja na ubora wako, au tuishie hapo kwa sababu tuambia timu yetu target yake ni makundi.
Kuhusu target za makundi kwa kiongozi wetu hakuna mashaka kwenye hilo. Yanga Afrika tulikuwa dhaifu hali kwenye miaka ya nyuma. Ujio wake yeye ndo amekuja kuifanya Yanga sasa ionekane kwenye ramani ya mpira. Lakini bado hatuna uzoefu wowote mkubwa kwenye mashindano ya kimataifa. Na huwezi kuwa mzoefu kwenye mashindano ya kimataifa kabla hujaanza na stage. Na stage zetu lazima tuanze tuhakikishe kwamba hata miaka mitatu mfululizo au minne bado tunakaa kwenye group stage. Alafu kisha tunaanza kuvuka. Huo ndio mpira. Huo ndio mpira. Hata unaposikia TP Mazembe hakukurupuka tu. Umeelewa? Sio tusikilize. Hakukurupuka tu miaka, yani kaja tu na akaenda kule alikokwenda. Lazima twende kwa stage. Kwa sababu gani? Kwanza sisi mataifa yetu, hasa taifa letu la Tanzania, uchumi wetu mdogo. Umeelewa? Siji wadhamini wetu sisi bado wadogo, hawajafikia kiwango cha kusajili wachezaji wenye level kubwa kama wale wenzetu wanne au wanane wa juu kule ambao sisi ndio tunaita majiant. Kwa hiyo lazima wewe unapotaka kutengeneza kikosi kuwafikia wale, lazima uchukue nafasi taratibu taratibu. Huwezi tu leo tu unakurupuka useme unaenda nusu finali kama jamaa zetu. Wamefika robo, itakiwa bado waendelee kuwa na robo, haina shida. Sasa wanalazimisha kwenda, matokeo yake wameenda robo. Tunaona?
Swali la mwisho kwa ufupi la kumalizia kwa uchache, jamani tujiandae kuchangia. Swali la kumalizia, ulivyogusia jamaa zetu umenikumbusha story kubwa sana. Nimetoka kufuta machozi juu ya hali yao. Swali langu kwako, hawa washikaji pamoja na ubovu wao walipofika kwenye group stage hawakuwa na itu matukio haya kuishiaishia njiani kama Young Africans. Yaani Simba ile 2017 18 Simba alivyoanza kwenye zile hatua za makundi makundi hayakuwa haya Yanga kuishia kwenye haya maeneo. Kwa Yanga hii imekuwaje? Au alituroga yule mzee Kilomoni, hii imekuwaje? Mzee Kanani yule mzee Magoma aliwaroga Yanga, maana sielewelewi.
Yaani unachokosea, bahati ya Hawa unataka kulazimisha na Adamu awe naye.
Umekucha.
Unajua hata yani hii ngumu. Yaani usilazimishe kwa kuwa Hawa aliweza kufanikiwa kwa namna fulani na wewe unataka kuforce uwe hivyo hivyo, matokeo yake utakuwa mwizi.
Maandiko hayo
Umeelewa? Utakuwa mwizi tu au utafanya vitu vya ajabu. Ndio ile unamwona mwenzako tajiri na unataka kutajirika, matokeo yako unaenda kumuua babako na mweka msukule ili uwe tajiri, si upumbavu? Ili uwe babako angekuhifadhi tu kwenye frauzi yake, wewe ungetoka duniani ungemweka nani msukule? Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima tumia tu vile vitu vya kawaida, yani akili tu ya kawaida. Usilazimishe wao walipitia njia gani. Angalia wewe unapitia njia gani kufikia mafanikio. Na hiyo ndio jambo la msingi ambalo sisi tunataka kulitumia. Kwa hiyo kwenye hii target wala mimi sioni shida. Na hata msimu unayekuja target ikitoka ni kuingia hatua ya makundi, mimi wala sitashangaa na wala sitakuwa na shida. Isipokuwa tu kilio changu, wachezaji tutakaowaona kwamba ni bora tukawasajili, tuhakikishe tunawapa muda na nafasi.
Na tukiliona kwa mfano ile benchi hili la ufundi hili lililopo hili la ufundi, mimi nina imani nalo, lipewe muda wa kutosha.
Shukrani Miokoeni. Twende kwenye masuala ya taarifa, twende kwenye mada ya pili, tuwape nafasi na wadau wengine, maana tumekula muda.